Usisahau kulike na kucomment na pia na kusubscribe. Leo tunawaletea jinsi ya kuandaa movie na jinsi gani wenzetu wanavyotumia vifaa na wanavyojipanga katika uandaaji wa movie. Leo tunaletea Surya the Soldier. Angalia jinsi wanavyoandaa movie zao, na katika upiganaji wao huwa hawatumii nguvu na wala hawatumii teknoloji za kusema kwamba ubabe mwingi. Cheki jamaa jinsi alivyokuwa jeshini na anavyoteswa, na bila wasi alikubali mateso ili kwamba aje kuwa mwanajeshi, anapopita kwenye matope na jinsi gani anavyofundishwa upiganaji na kubeba vitu vizito. Usisahau kulike pia na kucomment na kusubscribe na pia usisahau kushare. Na hivyo jamaa yupo gerezani. Wakati jamaa yuko gerezani akimfuata yule mfungwa na kumnyoshea risasi na kumpiga ya kichwa na kutokea pembeni, huku yupo pamoja na bosi wake akiwa anaelekezwa formula za kufanya ili kwamba aweze kukabili madawa ya kulevya. Lakini kipindi hiko anaongea na huyu bosi, wakaja washikaji wengine, na alipoingia gerezani na alivunja vunja kila kitu, na akiwa anapewa maelekezo jinsi ya kufanya, akiwa anapewa maelekezo, na hapo wapo location wakifanya kazi nzuri tu, wanajiandaa hapo location jinsi gani wanavyojipanga. Cheki, wanasimamisha magari kwa ajili ya kufanyia kazi zao, na wanatumia gharama kubwa sana katika kuandaa movie, sio sisi huku Tanzania. Na angalia jinsi gani wenzetu wanavyogharamia, na angalia vifaa pia, wana vifaa vizuri na wamejipanga katika movie. Na angalia jinsi gani anavyotoa kipondo umo, kuna kamba, jinsi wanavyotumia kamba na kuvutavuta, na haua hawapigani kweli. Na pia director wa ngumi ambao wanaita direct action ni wanamtumia mtu ambaye anajua ngumi, na jinsi gani hapo kama hapo unaona wanavyofanya, yani hapo wanatumia kamba na wanatumia vitu vingi tu ili kwamba movie iende sawa. Na hapo jamaa akiwa anacheza na mkewe na huku wakiwa location, kuna vitu vingine huwa hawavifanyi kweli, wanavifanya kwamba kwa kuwekea hewa. Na angalia jinsi gani wanavyoandaa, na wanapokuwa location wanahitaji kazi iwe nzuri, sio kwamba wanafanya ili mradi wafanye, na kazi zao huwa ni nzuri zaidi, na wanatumia gharama kubwa katika kuandaa movie zao. Na ujue kwamba hawa hawatumii gharama kubwa, yani huwa wanatumia gharama kubwa sana kuandaa movie kwa sababu hawa wanalenga soko la dunia, na katika kulenga soko la dunia lazima watumie gharama kubwa, na ili pia hata katika picha ionekane picha nzuri. Kama hapo angalia, yani wanakodi ukumbi na wanakodi vitu vingi sana, na unaona kama hivyo. Kwa hiyo sasa hapo ukiwa wanaelekezana na hivyo vyote ni kwamba ni kazi inakuwa ni nzuri. Angalia hapa, sio kwamba wanapigana kweli, si unaona, yani wanapiga hewa, na movie huwa inaandaliwa kama hivyo. Katika kuandaa movie huwa wanatumia vitu vingi, na angalia jinsi gani wanavyofanya, yani sio kwamba wanatumia nguvu katika kupigana, na huwa wanatumia kama maboksi na miti mepesi kama katika kupigana hivyo, unaona, yani kwamba unaona wanapiga hewa, sio kwamba wanapigana kabisa. Na at least na huwa wanafanya hivi, mtu naye uwe katika idea za kupigana, sio kwamba mtu hujui kupigana alafu ndio uigize vitu kama hivi. Yani kwamba wanataka mtu kwamba uwe unajua, na kama hivi katika kusheki, yani kwamba wanachokitaka yani katika kudance kama hivi, yani lazima ufanyie mazoezi, na kila kitu kinatakiwa kifanyiwe mazoezi ili uje. Unaona kama anafanyiwa mazoezi ya kuchezea na kofia mpaka anapokuja kujua, yani unaona wanavyochukua muda wao wote wanafanyia mazoezi kuchezea kofia, yani mpaka anakuja anachukua muda, wakishajua tayari ndo anaingia katika kufanyia kazi. Lakini kwamba usipofanya mazoezi hakuna kitu kinachowezekana. Unaona jamaa anapochukua kofia.
Yaani hiyo zote ni vitu ambavyo vya maandalizi, na maandalizi yake huwa makubwa. Kama hapo angalia hapo pia kuna kamba hapo, hiyo ni kamba hiyo, huyo mtu kafungwa kamba ile umeiona. Yaani wanajiandaa vizuri na vya kutosha. Usisahau kulike, kucomment pia na kusubscribe chaneli hii na kushare pia, uweze kupata vitu vingi vingi katika uandaaji wa movie na pia kusikiza simulizi za movie ambazo tumeweka maneno ya Kiswahili na kupata vitu vingi sana kupitia channel hii, na usisahau kulike na kucomment.